Tunaendelea sasa. Namalizia na kisa hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba siku moja, akawaambia kulikuwa na mwanazuoni huko nyuma huko kabla ya nyinyi. Huyo mwanazuoni huyo alikuwa anaitwa Juraiji. Hasa huyo Juraiji alikuwa anafanya ibada na alikuwa na jengo lake amelijenga mwenyewe kama hekalu, kijibanda tu cha udongo, akawa mwenyewe ndo anafanya ibada pale. Hasa alipokuwa anafanya ibada, kuna siku moja akaja mama yake mzazi, akawa anamuita Juraiji, Juraiji. Hasa yule Juraiji yuko katikati ya ibada. Hasa nafsini mwake pale anasema, ya Rabbi, mama yangu ibada yangu. Akasema, siwezi nikakata ibada yangu, namaliza ibada yangu. Mama yule akaondoka. Alafu alipomaliza ibada zake akaenda kumsikiliza mama yake. Ikatokea na siku nyingine ya pili ikatokea hivyo, na ile siku ya tatu ikatokea hivyo. Hasa huyu mama huyu akakasirika, kwa nini asikate ibada yake akanisikiliza mimi mama yake? Tuko pamoja? Hasa huyu mama huyu akamwambia, nakuomba Mungu. Yaani huyu mimi ndo ananidharau na mimi mama yake huyu ndo anathamini ibada zake kuliko mimi. Hasa nakuomba Mungu, huyu apate jambo la kumpatisha aibu huyu. Na kuomba Mungu mjalie jambo la aibu, umfedheheshe mbele za watu, heshima yake ishuke. Na kuomba. Ndo anasema hivyo, ndo mwanawe huyo. Tuko pamoja kina mama? Na sisi watoto wetu tusiwaambie maneno mabaya, yanachukuliwa yale. Punda we anakuwa punda punda, asikii kitu huyu. Ng'ombe we anakuwa ng'ombe kweli. Unakwambia na mtoto wangu hasikii, nakwambia kashanishinda. Ng'ombe huyo mwenyewe huyo umemwita ng'ombe na tabia za ng'ombe. Tuko pamoja kina mama? Sasa mama yake Juraiji aliposema hivyo, alipoondoka, basi kweli alikaa muda, likaja ikampata fedheha kweli, kwa sababu ile ni maneno ya mama yanakubalika. Hata kama yule alikuwa ni mwanachuoni, lakini mama ile maneno yake Allah mwenyewe akaja akayakubali. Hasa kuna mwanamke mmoja, huyo mwanamke anajulikana hapo mtaani, huyo hawezi kushindwa, huyo akiamua kwenda pahala, yani mwanamume wowote amshughulishi. Hasa huyo ndo akatumwa ende kwa Juraiji, nenda, maana anajifanya yeye shehe sana, kwa hivyo nenda kule. Kwa hivyo yule mdada yule alotumwa akenda. Alipokwenda akajitahidi, lakini alishindwa, kwa sababu yule alikuwa amemtegemea Allah kweli. Lakini sasa huyu mdada huyu aliposhindwa pale, aliona aibu kuja kurejesha jawabu kama yeye ameshindwa. Kwa hivyo akaenda akamtafuta mtu mwingine, na Allah akajalia. Allah huko anataka athibitishe maneno ya mama. Akaenda akamtafuta mchunga mbuzi, akampitia tu raundi mbili tatu, zinaa hiyo na mimba ikapatikana. Hasa ule dada alivyoonekana sasa ndo mimba, akaulizwa kule, vipi kazi tulokupa umefanikiwa? Akasema, mimi si mnanijua kazi yangu, mimi sishindwi na mtu yoyote yule. Yaani mtu yoyote nitamuweza tu. Na kweli baada ya muda mfupi anaonekana na mimba, ina maana inajulikana ni kweli mimba ya Juraiji hii. Hasa wakatoka wale, mimba ishakuwa kubwa. Hasa wakaenda wakamfanya istizai Juraiji kwenye ibada zake. Wajifanya unafanya ibada, unajifanya shehe, kumbe huna lolote. Ana mimba yule mdada kule, ana mimba na ni wewe. Kwa hivyo wakachukua nini zana zile za kuvunja vunja kwa wakati huo, wakalivunja lile banda lake alikuwa anafanya ibada. Akaambiwa huna chochote, huna ibada yoyote. Yule kule mtoto karibu atazaliwa. Hasa huyu Juraiji huyu akawaambia wale watu washavunja kila kitu, washampiga. Hasa akamwambia huyo mtoto akija akizaliwa mleteni hapa, huyo atasema baba yake ni nani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawaeleza hivyo maswahaba, aliwaambia kuna watoto watatu ambao walisema katika uchanga wao, akiwemo Nabii Isa. Tuko pamoja? Na huyu mtoto alisingiziwa Juraiji. Hasa yule dada yule akalea mimba yake ikafikia mpaka akajifungua. Alipojifungua tukio limeshaandaliwa, sasa apelekwe shangwe, Wakenda pale wakamzongea, analetwa mzinifu mmoja, mwanao huyu. Kitoto kilipoletwa pale, Juraiji aliswali kwanza, akafanya ibada yake. Alipomaliza kufanya ibada yake, alafu akamuuliza ule mtoto, akaambia mtoto, sema, anamsemesha ule mtoto mchanga pale, sema baba yako ni nani? Yule mtoto akaongea lugha ambayo watu wote walielewa pale, akasema mimi baba yangu ni mchunga mbuzi. Hasa mdada yule anaulizwa, wewe umetuambia mimba ndo la Juraiji huyu? Hasa tena hapo ndo anaona aibu, kweli nilikwenda lakini nilishindwa. Huyu anamwabudu Mungu kweli, yani nilishindwa, niliona aibu kuja kurejesha jawabu kama nimeshindwa. Lakini pale yalitimia tu maneno ya mama kumwambia mtoto wake. Tuko pamoja kina mama? Jamani, tujitahidini majumbani. Watoto wetu tuwaambie maneno mazuri. Wewe kwako akishakuwa punda, jirani yako ana ng'ombe, jirani yako mwingine ana mbwa. Jamii hiyo sio hiyo, haikaliki. Tuko pamoja? Jamii hiyo itakuwa haikaliki. Sio tumefundishwa utaratibu wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia someni, tukasha kusoma, mtakaa majumbani mwenu, mtapokaa na mumeo, mnapokutana na mumeo dua soma, unaomba mtoto mwema, ndio inaandaliwa jamii hapo. Ukisoma dua pale, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana. Allahumma, ewe Mola, jannibi shaitana, jannibna shaitana, tukinge sisi na shaitani, wajannibna shaitana ma razaktana, na kilini na shaitani kile ambacho utaturuzuku. Unaandaliwa wewe mtoto mwema hapa. Allah anapanga mwenyewe mambo yake, ufate tu utaratibu. Tuko pamoja kina mama? Watoto akishakuwa vizuri, unaambiwa mtoto huyo yumo tumboni mule, lakini we mama isiwe tena magoma, isije kawa tena huku tena ndio hizo vichaichai. Mtoto tumboni anasikia kila kitu kinachofanywa na mama yake na anarisi. Kama we mwenyewe ni wa magoma magoma, utakuja mzaa huyo atakuja anza kutikishika tu, ndo kwanza mchanga na kwamba watoto wa siku hizi ndio hivi. We mwenyewe kumbe tangu una mimba ndo kazi yako hiyo. Mtoto amechukua. Lakini kama mwenyewe ulikuwa wa adhkari, wewe la ilaha illa Allah, wewe wa madrasa, wallahi na mtoto wako naye atakuja vizuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha watoto hao, tunaambia nini maneno ya Allah. Ukikaa mtoto amelia, mbembeleze la ilaha illallah, la ilaha illallah, atashika huyo. Akishafika miaka 2, miaka 3, mimi unaanza kumpeleka madrasa. Akianza kufunuka na madrasa kule, huyo ndo anakuja vizuri. Unamfundisha kuswali. Ikifika miaka 7 mtoto lazima aswali. Ikifika miaka 10 apigwe mikwaju kama aswali. Tuko pamoja kina mama? Lakini mtoto akishafika miaka 7, miaka 10 hapo lazima waswali na wapigwe mikwaju. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wasilale kitanda kimoja watoto wawili. Yaani watoto wawili wasilazwe kitanda kimoja baada ya kutimia miaka 10. Watoto wetu sisi wengine mpaka wadada wa sekondari wanalala kitanda kimoja, ndo tumezalisha wasagaji. Vitoto vya kiume vinalala pamoja viwili kitanda kimoja, shuka moja, ndo tumezalisha mashoga. Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha, yani tukiteleza, yani tumeanzisha tatizo wenyewe. Wewe una watatu wanalala kitanda kimoja na jirani yako wanne wanalala kitanda kimoja, kote jamii yote hapa inaharibika mzunguko. Tuko pamoja kina mama? Kwa hiyo inshallah mimi naona nifikie hapa kwa sasa hivi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.